Kwanza kwetu kama mkoa ni jambo la furaha na baraka kubwa sana kuona kuwa sasa watu wameielewa serikali yetu kuwa Dodoma ndio makao makuu, lakini wameamini sasa kuwa Dodoma hata wao wenye ngazi za mabalozi na diplomasi wanaweza kuja kuishi Dodoma. Hilo jambo ni kwetu la faraja, lakini hii yote inatokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu imeifanya kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewekeza fedha nyingi sio tu kwenye mji wa serikali, lakini huduma mbalimbali ambazo zinawafanya waone sasa na wao wanaweza wakaja kwa urahisi. Kuna SGR inawafurahisha sana kuja Dodoma, lakini pia kuna uwepo wa huduma za afya zinawafurahisha kuja Dodoma, lakini kuwepo ujenzi ule wa uwanja wa ndege unawafanya wanapata matumaini kuwa sasa kumbe Dodoma wanaweza katoka hapa kwenda kwenye nchi zao bila kupita mahali pengine, pamoja na miradi mingine mingi ambayo inawafanya Dodoma waone kweli sasa ni makao makuu na ambapo mabalozi wanaweza kuja kuanza kuishi. Kuona ubalozi wa Uganda unakuja kuanza sasa kujenga hapa kwetu pia ni jambo la fahari kabisa, na tunafurahi kuona kuwa ni nchi ya Uganda ambayo ina mahusiano ya karibu sana na nchi ya Tanzania, ni marafiki, ni ndugu. Na mimi nakumbuka balozi huyu ambaye yuko sasa hivi aliwahi kusema, sisi majirani zenu na marafiki zenu tuwe wa kwanza kujenga, wengine waje watufuate. Leo tunaona ametekeleza jambo hili kwa vitendo. Tunafahamu kuwa ubalozi wa Ethiopia walikuwa wa kwanza kuweka jiwe la msingi mwaka 2024, lakini mwaka huu tunashuhudia Uganda wameweka jiwe la msingi alafu wamekuja na mkandarasi. Sasa hapa tunaangalia nani anaanza kujenga, lakini kwa macho ya kawaida kama ni kufikiria unaweza kuona kuwa hawa wa Uganda wako serious sasa kuanza kujenga au kuweka jengo katika eneo hili, jambo ambalo litatupa sisi kuwa sehemu ya kusema sasa balozi zimekwisha anza kuwepo Dodoma. Tunajua ziko balozi 5 ambazo zina ofisi ndogo lakini haziko mji wa serikali, lakini kwa kuanza kujenga hawa wanaweza kawa ni wa kwanza. Tunawapongeza na tunawashukuru sana kwa kuthamini mahusiano ya nchi zetu, lakini sisi kama mkoa wa Dodoma tunayo mambo tutafaidika kwa wao kuwepo Dodoma. Kwanza ninajua wakiwa wanajenga hapa, sisi ni wazi kuwa wananchi wetu watapata ajira, watafanya biashara na vitu vingine, watanunua vifaa hapa hapa Tanzania kama walivyoahidi. Kwa hiyo tutakuwa wafaidika wa kwanza kwa jengo hili kuanza kujengwa hapa Dodoma. Lakini kikubwa tuwahakikishie, tumejipanga kuwapokea kama mkoa. Usalama wa Dodoma tunawahakikishia kuwa tupo salama, na tutaendelea kuhakikisha kila mtu anayekaa Dodoma, akiweko hawa wageni wetu ambao ni wanadiplomasia, wanakaa salama Dodoma na wanakuwa kielelezo cha kuelezea uzuri wa nchi yetu kupitia mkoa wa Dodoma. Kama ninavyosema, Dodoma fahari ya Watanzania, na kuwepo kwa jengo hili au tukio la leo, sisi kwetu tunasema ni fahari kubwa kwa mkoa wetu wa Dodoma. Tunawakaribisha sana.